Nakutumaini wewe ndiye mwamba wa maisha yangu, nakutumaini wewe ndiye mwamba wa maisha yangu, nakutumaini.
Leo nataka tujadili kitu kinaitwa dhambi. Tunapozungumzia dhambi ni kitu gani? Yaani mtu anapokuambia umetenda dhambi, anakuwa anamaanisha nini? Mtu anaposema Biblia inapokuwa inazungumza dhambi, inamaanisha kitu gani? Yaani neno dhambi. Wewe dhambi, mtu akikwambia umetenda dhambi au dhambi, unaelewa nini kuhusu dhambi? Yaani ukisema umetenda dhambi. Nitajaribu kuainisha pointi kadhaa hapa chache ambazo nimejaribu kuzipata kwamba dhambi ni matokeo ya mtu kutenda kitu ambacho kinapelekea mtu mwingine anatenda dhambi. Unaona? Kwa tunapokuwa tunazungumzia dhambi, yaani ni kitendo cha mimi, nitolee mfano mimi nikafanya kitu ambacho kipelekea mtu mwingine akasema akanifyonya. Sasa mtu ametenda dhambi. Kama ameshatenda dhambi. Au nikafanya kitu ambacho kikafanya mtu mwingine akahuzunika, tayari nimetenda dhambi. Au nikafanya kitu ambacho kimepelekea mtu mwingine akaanza kutukana matusi. Au nimefanya kitu ambacho kinampelekea mtu mwingine atenda dhambi. Hiyo tunaita nini? Dhambi. Kwa dhambi ni matokeo ya mtu kutenda kitu ambacho kinapelekea mtu mwingine anatenda dhambi. Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba si kila kitu kinaweza kikawa dhambi, isipokuwa matokeo yanayodhaliwa baada ya wewe kufanya kitu fulani ndio dhambi. Umeelewana? Dhambi ni matokeo. Yaani tusaidiane kufikiri, kwa nilipoishia na unisaidie kufikiria. Dhambi ni matokeo ya kile unachokitenda. Je, kinaleta matokeo gani kwa watu? Je, maneno unayozungumza hayakasirishi watu? Je, vitu unavyovitenda havikasirishi watu? Je, mavazi unayoyavaa hayawakeri watu? Je, lugha unazozungumza hazileti chukizo kwa watu wengine? Je, maisha unayoishi hawafanyi watu wengine wanatenda dhambi kwa sababu yako? Kwa dhambi ni matokeo ya kile unachokitenda. Kuna ile dhambi inaweza kuwa ya kwako peke yako, lakini kuna dhambi ile inayopelekea watu wengine wanatenda dhambi. Kwa sababu Biblia inasemaje? Akwazae na kwazikae wote wamefanya nini? Umetenda dhambi. Kwa tafsiri nyepesi kwamba ni kwamba unaweza ukafanya kitu ambacho kikapelekea mtu mwingine akakosea kwa sababu yako. Si nitolee mfano gani? Nitolee mfano gani? Nikiupata nitakutolea mfano. Kwa mfano, yani kwa tunamaanisha kwamba dhambi ni matokeo. Yaani vile unachokifanya kwa jamii, je, watu wanakipokeaje? Kinawasababisha watu wengine wanatenda dhambi au watende dhambi? Kile unachokifanya kwa mtu mmoja mmoja, je, unamfanya huyo mtu anabarikiwa au anakasirika, au anahuzunika au analia? Kwa kile, yani yale matokeo yanayozaliwa ndio tunaita inaweza kuwa ni dhambi au isiwe dhambi. Haya. Pointi pia pili nikasema hivi. Dhambi, tukishazungumzia dhambi, ni kuvunja sheria au utaratibu fulani uliowekwa na mamlaka fulani kwa sababu maalum. Fikia basi tunaanza kuelewa. Ili taifa lina sheria zake. Sio maana yake? Ili sheria lina sheria zake, ili taifa lina sheria zake. Taifa letu Tanzania lina sheria zake. Kwa kitendo cha kuvunja zile sheria ambazo zimewekwa ndani ya taifa, au kitendo cha kuvunja sheria zilizoko ndani ya kampuni yako, au kitendo cha kuvunja sheria zilizosimamishwa mbele yako ili kufika sehemu fulani, kitendo cha kuvunja zile sheria ni dhambi. Inabalika kuwa ni dhambi. Unaona? Usinywe pombe, umekunywa pombe, ni dhambi. Kuna mtu ataniambia kwa nilivyosema kunywa pombe, atasema kwamba kunywa pombe Biblia haijakataza, ni sio dhambi. Mimi labda nizungumzie kwa hapo.
Kunywa pombe inawezekana sio dhambi kama unavyosema. Yaani kunywa pombe inawezekana kama unavyosema sio dhambi. Lakini swali linakuja, je? Kwa sababu tumesema dhambi ni matokeo ya kile kinachozaliwa katika kile unachokitenda. Baada ya wewe kunywa pombe, huwa unafanya nini? Baada ya wewe kunywa pombe, huwa unazungumza kitu gani? Baada ya wewe kunywa pombe, huwa unatenda nini? Unasema nini? Unafanya nini? Yaani baada ya wewe kunywa hiyo pombe inakupelekea kufanya kitu gani? Yale matokeo yanayozaliwa baada ya wewe kunywa pombe, ezi utatukana mtu, ezi utamsema mtu vibaya, ezi utamfanya mtu, ezi utamshia mtu dharau. Yaani yale matokeo yanayozaliwa baada ya wewe kunywa pombe ni dhambi. Kuna vitu vimekatazwa kwenye Biblia kwamba havitakiwi kutendwa, havitakiwi kufanyika, si kwa sababu inaweza isiwe dhambi au ni dhambi. Nafikiri sasa tunaanza kuelewa ni maana ya dhambi. Kwa hiyo unapokuwa unaishi unatakiwa ujue kwamba ni kitu gani unatakiwa kukifanya, kitu gani unatakiwa kukifanya. Baada ya wewe kunywa hiyo pombe, unafanyaga nini baada ya kunywa? Baada ya wewe kunywa pombe, huwa una react vipi? Kitu gani unakitenda? Kwa yale matokeo yanayozaliwa baada ya kunywa pombe ndio dhambi. Kama si mabaya ni mema, sawa, haina shida. Inawezekana isiwe dhambi. Lakini kama ukishakunywa hiyo pombe, inakupelekea unaanza kutukana watu. Inakupelekea unaanza kupiga watu. Inakupelekea unaanza kufanya vitu ambavyo kwa Mungu ni chukizo. Basi ni dhambi. Kwa matokeo ya kile kinachozaliwa baada ya kufanya kitu fulani, kile kinachozaliwa ndio dhambi. Kwa mimi siwezi nikasema kwamba kunywa pombe. Nilikuwa natolea mfano nikajaribu kufafanua kwa sababu nimekuja kugundua pia Wakristo wengi wanakuwa na doubt sana swala la kunywa pombe kwamba si dhambi. Inawezekana iwe dhambi lakini pia sio dhambi. Lakini tukiachana kutokuwa dhambi au sio dhambi, Roho Mtakatifu ndani yako anakuambiaje juu ya hiyo unayofanya, juu ya kunywa pombe? Ni lugha rahisi tu. Kwa matokeo ya kile unachokifanya ndio yanasababisha kitu kiwe dhambi. Na kama ukinywa pombe na kupelekea kufanya vitu ambavyo sio sahihi, tafsiri yake kwamba ni dhambi, hutakiwi kunywa pombe, ndio tafsiri yake. Biblia kuna mahali inazungumza, sijui ni kwenye Galatia hii nafikiri, kwenye Galatia inazungumzia kwamba baada ya Yesu Kristo, zamani tuliishi kwa sheria. Baada ya Yesu Kristo kuja, hatuishi tena kwa sheria. Na mtu yeyote anayeishi kwa sheria basi bado hajakombolewa bado. Yaani wewe kama ni Mkristo bado unaishi kwa sheria za Kikristo, unaishi kwa sheria za kimaandiko. Unaishi kwa sheria za kwamba nisizini lakini ndani yako kuna zini. Unaishi kwa sheria za kwamba nisiibe lakini ndani yako kuna iba. Unaishi kwa sheria za kwamba nisitukane lakini mume wako akikosea unatukana matusi kama 100. Unaishi kwa sheria, kwa mwili unatimiza sheria, kwa roho hautimizi sheria. Wewe bado hujakombolewa. Wakristo ukishaokoka hatuishi kwa sheria, tunaishi kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, kuna kitu ambacho kinaweza kukaa sheria yake haipo, lakini kinapokuja mbele yako unatakiwa ukifanye. Roho Mtakatifu anakuambia usifanye, kitatokea kina kina hiki, na ukishafanya kitazaliwa kina kina hiki. Kwa maana hiyo achana nacho, unakiacha. Kwa Mkristo hatuishi kwa sheria, ila tunaishi kwa neno na kwa misingi ya Roho Mtakatifu anavyotuongoza tuishi katika maisha yetu. Sisi kama Mkristo, jukumu lako ni kumsikiliza Roho Mtakatifu ndani anasemaje. Yaani Mkristo maisha yako hutaki kuishi kwamba Biblia inasemaje. Ni kweli kuna vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze kupitia Biblia. Lakini ukishaacha na Biblia, kuna mazingira ambapo Biblia unakuta haijasema, sasa limetokea tatizo. Mkristo unatakiwa uishi kwa Roho Mtakatifu ndani yako. Dhambi ni matokeo ya kile unachokitenda. Matokeo yake ni yapi baada ya kutenda kitu fulani? Kwa nini Biblia ilikataza kuzini? Inawezekana kuzini sio kosa. Lakini baada ya kuzini kitu gani kinazaliwa? Utasababisha mimba, hujaoa, utasababisha uharibifu, chafuzi kwa kanisa, utafanya yaani kile kinachozaliwa baada ya kutenda kitu fulani ndio dhambi. Kwa dhambi ni matokeo. Hapo nisaidie kufafanua vizuri, ni mimi ni hapa. Nikasema hivi, dhambi ni kuvunja sheria ya utaratibu fulani uliowekwa na uliowekwa na mamlaka fulani. Nikatolea kwa mfano kwenye masuala ya serikali. Serikali ina kanuni zake. Serikali ina kanuni zake.
Ina sheria zake, ina katiba yake. Kitendo cha mtu kuishi na kuenenda kinyume cha zile sheria za taifa, ndio kuna adhabu zake. Utafungwa, utahukumiwa, utapigwa faini, adhabu za kila aina. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kinyume, tafsiri yake ni kwamba unatenda dhambi, unavunja sheria. Tukija kiungu nako ni hivyo hivyo. Ukishaingia kwenye ufalme wa Mungu, kuna kanuni zake na fomula zake. Fanya hiki, usifanye hiki. Tenda hiki, usitende hiki. Kwa kitendo cha kufanya kile ambacho kimekatazwa na Biblia, kitendo cha kufanya kile ambacho kimekatazwa na mwongozo wa Mungu, kitendo cha kutenda kile ambacho kimekatazwa na maongozo ya kiufalme wa kiungu, tayari unatenda dhambi. Usiibe, unaibe, unatenda dhambi. Usisengenye, unasengenya watu, tayari unatenda dhambi. Vaa vazi la kumtukuza Mungu, ukavaa vazi la kujidhalilisha, kujiaibisha, wewe utajiona kama unajionyesha kwa watu, lakini kwa lugha nyepesi, kwa sababu wewe ni Mkristo na uungu ndani kwa ndani, tafsiri yako unamwaibisha Mungu ndani yako. Hata kama Mungu hayuko ndani yako, inawezekana kwako Mungu hayuko kwa sababu ya tabia zako mbovu, na unafanya hivyo, unafanya uharibifu na unaenda kanisani. Kwa lugha nyepesi, unamvua uchi Mungu, unalichafua kanisa, unachafua Ukristo. Usifanye hiki, wewe unakifanya hiki. Kwa lugha nyepesi ni kwamba unafanya nini? Unatenda dhambi. Msivae vimini kanisani. Wewe unatenda, Roho Mtakatifu anakuambia hiyo nguo usivae, ni chukizo, unakosea, unafanya, unatenda dhambi. Ndio maana kuna mahali imesema kwamba sisi hatuishi kwa sheria, tunaishi kwa Roho Mtakatifu ndani yetu. Maongozi sio maongozi tu ya sheria. Biblia pia ni agano, ni mwongozo wa kujua kitu gani tutakiwa tufanye, kitu gani tutakiwa tufanye. Lakini hatuishi kwa sheria, tunaishi kwa nini? Roho Mtakatifu. Maongozo ya Roho Mtakatifu. Kwa ni kuvunja sheria au utaratibu fulani, sawa? Ni kuvunja sheria au utaratibu fulani uliowekwa na mamlaka fulani. Kiungu ni kuvunja sheria au kanuni zilizowekwa katika Ukristo au katika uungu. Kwa mtu uliyekuwa unatakiwa uishi hivi, kwa mtu Mkristo unatakiwa uishi hivi, kwa Mkristo unatakiwa uvae hivi, kwa Mkristo unatakiwa uenende hivi, kwa Mkristo unatakiwa na tabia hizi, kwa Mkristo unatakiwa ufanye hiki. Kitendo cha kuvunja kile ambacho kinakuongoza kama katiba yako kwa Mkristo, unatenda dhambi. Kwa dhambi ni matokeo ya vile unavyotenda tofauti na kusudio la Mungu au na mamlaka iliyoko mbele yako. Kama ni mtu wa Mungu, kwenda kinyume na maongozo ya kiungu, unatenda dhambi. Sasa hapa nitaelezea kwamba sababu ya dhambi ni kitu gani? Sababu ya dhambi ni nini? Sababu ya dhambi katika ulimwengu wa leo, sababu ya dhambi katika dunia hii ya leo, yaani sababu ziko nyingi sana. Leo nataka nizungumzie sababu moja tu, sababu kuu moja ambayo hata Biblia imesema. Sababu ya dhambi katika dunia hii ya leo, upendo. Ndio point niliyoandika, kukosekana kwa upendo kwa watu. Some Galatia sura ya 5 mstari wa 14 tuone. Biblia inasema hivi: maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili. Unasikia? Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili: umpende jirani yako kama nafsi yako. Hili neno ukilifikiria vizuri utalielewa. Yaani chanzo cha dhambi zote duniani ni kwa sababu ya kukosekana kitu kinaitwa upendo. Kwa mujibu wa amri, kwa mujibu wa amri kuu, sio na torati vitu vingine, usizini, usiue, sio usiibe, sio usimshuhudie jirani yako uongo, zipo torati nyingi. Lakini ukifuatilia torati zote zilizowekwa, mpaka mtu anaanza kumshuhudia jirani yako uongo, ina maana humpendi, humtaki mema. Mpaka wewe unaanza kuiba, na maana huyo unayemwibia humpendi, humtakii mema, ni kumuumiza, sio maana yake. Mpaka unaanza kuzini, maana kuzini inamaanisha kwamba ni mtu unafanya tendo la ndoa na mtu ambaye hauna mpango naye, au hakuna mpango wote, mkakati mlio rasmi kwa mujibu wa taratibu.
Inamaanisha huyo mtu mpendo, kwa sababu mpaka anaanza kufanya hivi inawezekana hajui kama unafanya kitu kama hicho. Hajui kama una nia mbaya, yani humpendi. Yaani matokeo ya kila kitu unachokiona dhambi ni kukosekana kwa upendo. Unaweza kuanza kumsengenya rafiki yako kama unampenda. Unaweza kumsema vibaya jirani yako kama unampenda. Huwezi. Huwezi. Upendo, kukosekana kwa upendo ndani ya mioyo ya watu. Na ndio maana Biblia inasisitiza sana swala la upendo. Pendaneni ninyi kwa ninyi. Upendo ndio kila kitu. Yaani upendo ungekuwepo katikati ya kila mtu, hizi dhambi zote tunazoziona hizi, uharibifu, si zinaa, si takataka zote unazozijua, si zipo. Kwa sababu kila mtu angekuwa anafanya kwa ajili ya mwenzake. Biblia imesemaje? Biblia imesema hivi: umpende jirani yako kama nafsi yako. Umegundua kuna mtu ana nguo hana nguo, kwa sababu ya ile upendo unaenda kumtafuta. Kama una hela unaenda kumnunulia nguo, unampa, unamstiri. Kwa sababu ya upendo unafanya kitu fulani, unaenda kumstiri hivyo. Upendo ndio msingi na chanzo cha kila kitu. Kwa kukosekana kwa upendo ndani ya mioyo ya watu ndio kunakosababisha na kupelekea dhambi na kisiri katika ulimwengu. Dhambi na kisiri katika maisha ya watu. Dhambi na kisiri katika roho za watu. Watu wanajitimizia matakwa yao kwa sababu ya kukosekana kwa upendo kwa wenzao. Dhambi ndiyo amri kuu. Mpende jirani yako kama nafsi yako unavyoipenda. Kwa sababu kuu ya dhambi ni kukosekana kwa upendo ndani ya maisha ya watu, kukosekana kwa upendo ndani ya moyo wa mtu dhidi ya mwenzake.